Tuko sawa? Kwa hiyo ghafla mwanadamu akashangaa vile alivyokuwa anavitawala vikaanza kumtawala. Kwa nini? Kwa sababu asili ya Mungu imeondoka ndani. Asili ya Mungu ni ushindi. Mungu hajawahi kushindwa. Mwanadamu alipoasi akapoteza asili ya kushinda. Ndio maana kuna mambo leo tunashindwa kwa sababu hatujaifikia asili ya Mungu. Ndio maana uko hapa unashindana na dhambi kwa sababu hujawahi kuishinda hata siku moja. Lakini ugundue wakati ulimwengu unaumbwa, mwanadamu alikuwa na uwezo juu ya dhambi. Alikuwa na uwezo juu ya kushindana na kitu akashinda. Bwana tusaidie. Ndio maana Yesu alikuja. Kwa nini Yesu alikuja? Alichokuwa anatafuta kurejesha asili ya Mungu ndani ya mtu. Haleluya. Haleluya. Ndio maana Yesu haji kukaa juu yako tu. Anasema nabisha mlangoni, fungua nikae na wewe, niishi na wewe, nile na wewe, nizungumze na wewe. Kwa nini anataka akae ndani yako? Maana kule ndani ndipo asili ya Mungu ilipotea. Mungu haumwi. Mungu hafi. Mungu hadaiwi madeni. Nani hana deni hapo? Nyosha mkono kama mimi sidaiwi. Nyosha mkono kama wewe ni mkweli, una asili ya Mungu, asili ya Mungu ni kweli. Nyosha, nyosha sasa. Nani anamdai Mungu? Nani huwa anamdai Mungu? Kisha Mungu anadaiwa. Anasema akiahidi anatimiza. Umenielewa? Na ndio maana kabla mwanadamu hajaasi, Adamu hakuwahi kuwa na madeni. Adamu hakuwahi kuwa na wazo la kifo. Soma kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 6 kuanzia mstari wa 46, utaona Mungu anazungumza habari za kula mwili wake na kuinywa damu yake. Anasema aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hata kufa, ataishi milele. Unaelewa kwa nini tunashiriki meza hapa? Mungu anajaribu kuifidi asili yake ndani yetu, kwa sababu tulipoteza. Maana kama hautaifikia asili ya Mungu unayemwamini, kuna mambo kwenye maisha yako hautakaa ukayaweza. Kwa nini? Kwa sababu hauna asili ya Mungu ndani yako, ndani yako. Kinachosababisha Mkristo aishi maisha ya ushindi na utawala ni ile asili ya Mungu inayokuwa ndani yake. Na hii asili ya Mungu haiumbiki tu, lazima uwe na gharama ya kuitafuta, kuifikia ni gharama. Mungu ilimpa kufanya gharama kubwa ya kufa msalabani kuirudisha asili yake ndani ya mtu. Yesu alikufa, ile ilikuwa ni gharama. Anagharamika kutafuta kuona asili yake inarudi ndani ya mtu. Maana anasema nawapenda wanipendao. Maana yake nini? Wanaokubali kugharamika kuitafuta asili ya Mungu ndani yao wataipata. Ndio maana kuna watu leo, wakati unalia kushindwa, kuna watu wanashinda kwa imani hiyo hiyo ulionayo. Wewe wakati Za gharama kuitafuta asili ya Mungu. Wengine imetugharimu kukaa milimani siku 7, unalalia jiwe, mbavu zinauma. Wengine imetugharimu kukaa kuacha chakula siku 30, ngozi unaikuta inakutika kama mpira wa manati namna ile. Ile ni kuitafuta asili ya Mungu ndani yako. Kwa nini? Kwa sababu najua nikiipata asili ya Mungu kuna mambo nitayafanya, kuna mambo nitayaweza ambayo wanadamu wa kawaida hayawezi. Haleluya, haleluya, haleluya. Huwezi ukamtumikia Mungu kama huna asili yake ndani. Haleluya, Bwana asifiwe. Mungu hutumia sauti kumfikia mwanadamu. Manake ili uweze kumsikia Mungu lazima uwe na asili ndani mwako ya kumsikiliza Mungu na kumwelewa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu huisikia sauti ya watu wake. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anajua mwanadamu ana asili yake. Ndio maana binadamu au mwanadamu asili yake ni rohoni, ni sauti. Ukizungumza tunakujua ni fulani. Identity yako ni sauti. Akizungumza Madam Helen hapa, ili nijue ni Madam Helen mpaka nisikie sauti yake. Siwezi nikamwelewa kama mimi sijawa sauti ambayo nikizungumza hata mimi atanisikia. Kwa lazima ukubali wewe mwenyewe kuwa sauti, urudi kwenye asili ya Mungu. Kama pia watu wengi wanafeli sana kwa sababu wanataka kuchunguza neno la Mungu. Neno la Mungu halichunguzwi, linaaminiwa. Kama hujui kuliamini neno la Mungu unatafuta kulichunguza, hautaona kitu. Kwa sababu neno ni asili ya Mungu, ni Mungu mwenyewe. Chunguza maandiko, lakini usichunguze neno. Na ndio maana mtumishi wa Mungu akisimama madhabahuni akatamka neno, kama utakaa utaliamini, hautaona kilichomo ndani yake. Soma kitabu cha Luka ile sura ya kwanza mstari wa 38, Mariamu anamwambia yule malaika, na iwe kwangu kama ulivyosema. Alivyolikubali lile neno akaliamini, ghafla mimba ikatungwa tumboni kwa mazingira ya ajabu. Akitokea huko kanisani, tunaanza kuuliza hii mimba ni ya nani? Tuambie. Lakini kuna watu walikubali asili ya Mungu, walibeba mimba bila mume. Alikuwa binadamu kama wewe Mariamu, anaenda period kama wanawake wengine. Naye mfahamu wake anajua ili upate mimba lazima uwe na mume. Anasema simjui mume. Mungu anasema ukiliamini neno usilichunguze litatimiaje, liamini lilivyokuja. Hiyo ni asili, kwa sababu Mungu analiamini neno lake. Ndio maana alipomuumba mtu, Mungu alimwamini. Asingemkabidhi bustani mali zake kama amwamini. Wewe umefungua kibanda huko umeweka. Bwana tusaidie sana. Mungu asili yake ni kuliamini neno lake. Kama hauna asili ya Mungu ndani yako, huwezi ukaliamini neno la Mungu. Bwana tusaidie. Bwana tusaidie. Kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 15 mstari wa kwanza hadi wa pili. Anasema, mimi ni mzabibu na ninyi ni matawi. Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lizaalo hulisafisha, ili lizidi kuzaa, lisilozaa huliondoa. Kaeni ndani yangu Nami ndani yenu na maneno yangu ndani yenu, hivyo huzaa sana mtu yule. Maanake huwezi ukawa na matokeo ya Mungu kama hauna asili yake ndani. Ndio maana tunamtambua mtu kwamba huyu mtu ni wa Mungu kwa sababu ya kila anachotoa. Juzi nilikuwa msibani pale, nimekaa na walevi, sijalala usiku kucha, wamekunywa pombe pale, wanatukana matusi wana. Nikasema leo nimepatikana. Pamoja na pombe zao na sigara zao. Leo nilipokuwa nimekaa wakiniuliza, nikajimoja akaanza kusema naona pombe zako, wewe ni mchungaji eti? Baba mchungaji. Sijajitambulisha na nimefika usiku. Nikaanza kugundua kwa nini huyu anagundua kuna tofauti kati yao na kwanza ameona sishiriki na wanavyoshiriki. Lakini wakiniuliza kile ninachokitoa kifanani na cha kwao, wanagundua hiki asili yake kinatokana na Mungu. Sasa muulize jirani yako, wewe wanajuaje una asili ya Mungu? Wakikugusa ndio unafunga na kanzu, utanitambua leo. Si mnajua sisi walokole walokole wajinga wajinga, wewe ni kuonyesha. Si ndio tunasemaje kwa mama? Mtu mwenye asili ya Mungu hata akichokozwa anatafuta namna ya kushinda. Nasema ushinde ubaya kwa nini? Sasa huwezi ukaushinda ubaya kama hauna asili ya Mungu kwa wema. Ni mtu linakutukana, limekupiga na ngumi eti, kama una asili ya Mungu utaonyesha wema pale. Nafikiri kwa mwaka ujinga ujinga, subiri nikuonyeshe. Ili tuweze kuzaa vitu vyema kwenye ufalme wa Mungu, tunahitaji kuwa na asili yake, kwa sababu asili ya Mungu ni kuzaa. Huwezi ukazaa kitu cha kimungu au tunda lolote la Mungu kama huna asili yake. Ndio maana asili ya Mungu ikiumbika ndani yako, tunasikia kuna karama zinaanza kuumbika za Roho Mtakatifu ndani. Ndio maana kuna watu hapa, ukimnyanyua hapa omba, amekaa kanisani miaka hajui kuomba. Usimlaumu, maana hajaifikia asili ya Mungu, hawezi kuomba. Bwana tusaidie sana. Yesu alikuja kutuonyesha mtu mwenye asili ya Mungu tabia zake zikoje. Cha kwanza ni usikivu kwa watu, ana huruma na watu. Wewe kama huna huruma huwezi ukahurumia mtu, bado hujaifikia asili ya Mungu. Yaani toka umeishi umefikia hapo, hujawahi kuhurumia mtu kwenye shida yake. So, asili ya Mungu ni mwenye huruma. Asili ya Mungu ni ibada. Injili ya Yohana 4:23 kuendelea. Mungu ni roho, wamwabuduo inampasa kumwabudu katika roho na kweli. Na Mungu anawatafuta watu kama hao wapate kumwabudu. Maana anajaribu kuonyesha asili yake ni mtu wa ibada. Huwezi ukawa unakuwa umuhimu wa ibada kama huna asili ya Mungu. Ndio maana tuko leo ibadani hapa, wakati wewe unaamka unatafuta madhabahu ya Mungu, kuna mtu ameamka na ukiikosa asili ya Mungu ambayo ni uvumilivu ndani mwako, uwe na uhakika kuna mambo kwenye ufalme wa Mungu utashindwa, na utaanza kusema mbona nimelikemea ili au ameniombea lijatoka. Ni kwa sababu hujajua lile linahitaji asili ya Mungu ndani ya uvumilivu. Aliondoki kwa maombi, aliondoki kwa kuombewa wala kwa kukemewa. Bwana tusaidie. Haleluya, haleluya. Mtu mwenye asili ya Mungu atajua kulivumilia jambo. Kilichomfanya Hana akashinda jaribu la ugumba wake ni kwa sababu aliweza kuvumilia maneno ya Penina. Na kuvumilia hivi ni kwa sababu alikuwa na asili ya Mungu. Hata kuhani alipomwambia neno zito la kumuumiza, wewe mbona unakuwa mlevi mlevi, bado alikuwa na jibu zuri la kumpa kwa sababu amevumilia. Wewe sasa, mchungaji ameniambia maneno na ama na kanisa.
Alivumilia. Wakati ulipofika, jibu lilipatikana. Wala kukemea, wala kuhani akamwambia ngoja tuangalie umerogwa, umefungwa na mzimu wa bibi yako. Nimemimina roho yangu kwa Bwana. Akaliamini lile neno, mtoto Samueli akapatikana. Mangapi Baba Miale ya Moto amekuja nalo kwako kama neno la Mungu, nataka kulichunguza. Mimi nazungumza ukweli. Wakati anatuambia tutajenga hapa kanisa kubwa, tutaweka vyombo pale, vile shahidi ilikuwa tunawekewa, tunaangalia mazingira tulionayo, kumbe ni neno analitamka. Jamani, hajatimia, yametimia. Lakini sisi ambao sasa tuliko kina Thomas tunaanza kulichunguza lile neno. Mzee anasema atachukua mkopo au anaye. Nikaanza kujifunza kitu kutokea hapo. Usilichunguze neno, liamini. Na usianze kulipa muda, usiweke kipimo. Mbona alisema miaka 3, leo ni miaka 20 amezungumza hayo maneno miaka 20. Spika hizo hapo na wengine wameiweka kama alivyosema. Vyombo hivi hapo, jengo hili hapo. Hajatimia. Lakini kayavumilia. Yaani hapo anajifunza asili ya Mungu ndani ya mtu. Angekuwa mwingine angesema haya mambo niliyosema naona yatimie, ngoja niachane nayo nifanye mambo mengine. Kaeni ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, huyo mtu huzaa sana. Maana utakuwa na matokeo kwa sababu una asili ya Mungu ndani yako. Utazaa vitu. Hata ukienda mahali ambapo hakuna kinachoweza kutokea, kitatokea kitu kwa sababu una uwezo wa kuzaa. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anazaa. Ndio maana wana waweza kuishi jangwani, hawalimi, lakini walikuwa wanakula, wanakunywa maji. Walipotaka nyama, alileta nyama jangwani. Mtu mwenye asili ya Mungu aangalii mazingira yaliyomzunguka, sababu ana uwezo wa kuzaa kitu kinachoweza kuendana na yale mazingira au kubadilisha mazingira. Yeye ni mzabibu. Jamani, kati ya tawi na shina kipi chenye mbegu? Kati ya tawi na shina kipi chenye mbegu? Hatutoe shina sasa, tawi uzae kama una mbegu. Kata tawi uone kama utaona tawi lingine linatokea. Chenye mbegu ni shina, na ndio maana shina ndio inatafuta chakula kwa ajili ya mbegu. Ukikata mti hapa tawi, utaona kesho linaota tawi lingine. Kata shina kama utaona kuna tawi, kinachotokea nini? Tawi inafanyaje? Kwa hiyo ili uweze kushinda au kufanikiwa kwenye ufalme wa Mungu, fikia asili ya shina. Na ndio maana Mungu anataka tuwe na imani. Imani ni kuenenda kwa mambo yasiyoonekana kwa macho ya damu na nyama, kwa sababu asili ya namna hiyo, imani yako haijafika hapo, huwezi ukauona utukufu wa Mungu. Yesu asema usipoamini, sikukwambia ukiamini utauona utukufu wa Mungu. Yesu anamwambia Martha. Soma Injili ya Yohana sura ya 11. Yesu anamwambia Martha, sikukwambia ukiamini utauona utukufu wa Mungu. Si kila tatizo unalopambana nalo limebeba mauti, lingine limebeba utukufu wa Mungu. Linahitaji mtu mwenye asili ya Mungu kuona kilichoko ndani ya lile tatizo. Haleluya, haleluya.
Wakati Musa anaiona bahari ya Shamu kama kikwazo cha kuwazuia kwenda Kanaani, Mungu alikuwa anaiona Kanaani, anaiona bahari ya Shamu kama silaha ya kumaliza historia ya maadui wa Israeli. Ilimhitaji Musa kuwa na asili ya Mungu ndani yake itakayompa jicho la kuona kwenye tatizo kuna silaha ya kuangamiza adui. Alienda analia, Mungu anamwambia, kwa nini unajitamkia mambo madhaifu? Ni kwa sababu hujaifikia asili ya Mungu. Yesu maisha yake yote aliyoishi hakuwahi na maisha, hakuwahi kutamka maisha mabaya juu yake. Na Yesu, umekaa hapo hujala chakula, chakula nilicho nacho nyinyi hamkijui. Niyafanye mapenzi ya Baba yangu, niimalize kazi aliyonituma. Maana Yesu alikuwa anaviangalia vitu tofauti na wanavyoviangalia watu wa kawaida. Wanafunzi wanamwambia Yesu, hawa watu wamekaa hapa wana njaa, watakufa, serikali itakufunga, umeua watu, waage waende wakafie njiani. Anasema hapana, waketisheni muwape chakula. Na Yesu, hapa hatuna chakula chote, hapana, kuna mtu ana mikate, waambie alete. Watu 5,000 wakala kwa visamaki vichache na kamkate. Yaani wakati wanakula pale na mitume wenyewe wanashangaa. Kwenye ile mikate hawakuona kuna chakula cha umati wa watu. Lakini mtu mwenye asili ya Mungu aangalie vitu kwenye uchache alionao ili kufanya mambo makubwa. Haleluya. Kuna watu wengine hapa anashindwa kukemea pepo eti kwa sababu hajawahi kukemea pepo, anaangalia imani yake akasema ni ndogo, haiwezi kupambana na pepo. Kumbe hiyo imani ulionayo ya kuamini kuomba dakika 5, ungesema kwa jina la Yesu pepo toka, pepo angetoka. Ila kwa sababu hujaifikia asili ya Mungu, unaona hii ngoma hii ni kubwa hii, kweli niache. Mmoja nikiwa kanisani na ubiri kama hivi, na mchungaji wangu akaletwa mtu kiwete, wamemkalisha kwenye kiti, hata kusimama hawezi kusimama. Alafu ninahubiri, umati umejaa, watu wamejaa watu kama 400. Alafu kasikia sauti ya Mungu inaniambia, muombee yule nitamponya. Nazungumza kuifikia asili ya Mungu sio kitu cha mchezo, ni mapambano. Moyoni mwangu nikaanza kusema, Mungu wangu, sijawahi mimi kuombea mtu wa namna hii. Mungu, nataka uniaibishe mbele ya hawa watu. Asiposimama huyu mtu akatembea, mimi nitaaibika. Naonekana najishindanisha na mambo ambayo siyawezi. Kwa hiyo nikasema moyoni hapa, sema nitaombea wale ambao naonaga naombea ombea naweza weza wale. Alafu hii ngoma nitamrushia mchungaji atacheza nayo, ikimwangukie mwangukie yeye mwenyewe. Lakini sikia neno la Mungu limesemaje? Muombee yule nitamponya. Kwa hiyo nimeombea na wajua, ilipofika muda nikaambia watu simameni sasa. Namaliza ibada hii nimuite mchungaji sasa acheze sasa. Mbona anamleta kule? Hata acha kumwombea, lazima atamuita. Kilichotokea sikijui, mimi nilijikuta nimewaleta yule mtu. Na alitembea, wakati anatembea na mimi naanguka chini kusiamini kinachoendelea. Miujiza ibada ikaanza upya. Ndani mwangu pakaumbika imani, kumbe na inawezekana. Nikasema sasa hapa shetani utanikoma na mimi nguvu zikaongezeka. Mapepo yote hata mliokuwa mmejibanza banza lazima mchomoke kule. Kaimani kakaongezeka. Kwa sababu asili ya Mungu tayari imeumbika, na kumbe ninaweza kufanya chochote kwa sababu ninayo asili ya Mungu ndani yangu, na huyo ananiwezesha kuyafanya ambayo wanadamu wa kawaida hawezi kufanya. Bwana tusaidie sana. Kitabu cha Warumi sura ya 11 nimalize. Muda wangu utakuwa umekuwa sijajua nimehubiri na nikikoma. Kwa dakika 3. Warumi sura ya 11 na ule mstari wa 17. Aliyepata hapa nisomee kidogo. Nimalize ibada.
Sunday school wa 17.
Warumi 11 mstari wa 7 na mstari wa 17, neno la Mungu linasema, lakini iwapo matawi mengine yamekatwa mkono wake, usijisifu juu ya matawi yale, au ikiwa wajisifu, si wewe ulichukuaye shina, bali ni shina likuchukualo wewe. Basi utasema, matawi yale yalikatwa kusudi ili nipandikizwe mimi. Vema, yalikatwa kwa kutokuamini kwao, na wewe wasimama kwa imani yako. Usijivune, bali uogope.
Amen. Ishia hapo. Wewe ukapandikizwa hapo na ulikuwa mzabibu mwingine. Usijisifu. Anazungumza nini? Maana yake Yesu alikuja kwa wana wake wakamkataa. Tunazungumzwa mataifa tuliyokubali. Usijisifu. Kwa sababu kuna aliyetubeba anaitwa nani? Kristo Yesu.
Yes.
Ameweka asili ya Mungu ndani.
Amen.
Kwa hata kama tunaona kuna vitu vinatokea, tunaomba majibu yanatokea, tunaombea watu wanapona, tunalima mashamba tunavuna, ni kwa sababu kuna shina ambalo limetubeba, linasukuma tuwe na matokeo. Na ugundue kuna watu ambao shina lilikuwa limewabeba, walipokataa kuzaa walikatwa. Kama walikatwa, hata wewe una uwezo wa kuondolewa. Na ndio maana lazima upigane sana kuhakikisha upoteze asili ya Mungu ndani yako. Ndio maana Mungu anataka tuwe na roho yake ndani yetu. Kama hujajazwa Roho Mtakatifu, lia sana, taka sana, kwa sababu yule ndio asili ya Mungu ndani yetu. Roho Mtakatifu anasema uchunguza hata mafumbo ya Mungu, hutusaidia hata kwenye udhaifu wetu tulionao. Kwa ukiwa na Roho wa Mungu ndani mwako, atakusaidia mahali ambapo huwezi kuweza. Hakikisha unailinda asili ya Mungu, pigana sana usipoteze, sababu kuna watu waliondolewa ndio ukapachikwa wewe. Sema amen. Umepewa huduma nyumbani mwa Bwana, chochea usiipoteze. Ukileta kiburi utaondolewa, akapachikwa mwingine pale, kwa sababu Mungu anataka kuzaa. Asili yake ni kuzaa. Anapoona uzai kinachotakiwa anaondoa, anatafuta tawi linaloweza likazaa, anapandikiza asili yake. Nakwambia utakatwa asubuhi au utashangaa mambo yanaenda, kuna tawi lingine linapachikwa pale. Bwana tusaidie sana. Usiende pale, simama kwa miguu yako tumshukuru